Hapa kuna tatizo.
Dada, mjomba hajafa. Elewa basi. Mjomba, na Yesu amke. Amka basi. Kombe gani za siku 3?
Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani muuza miwa.
Jofu.
Naam. Asia, inakuwaje unapiga makelele? Alafu unajua kabisa ndani kuna mke wangu. Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa hiyo mimi nikose uhuru wa kuja hapa au wa kupiga hodi kisa mke wako?
Hapana Asia, usipige makelele. Ndani mwenzako amelala.
Jofu, mbona unanichanganya kichwa changu? Kwa hiyo nikose uhuru wa kuongea kisa mke wako? Huyo mke wako amekuwa Mungu.
Em, punguza sauti. Unajua wewe kuja hapa alafu mke wangu yupo ndani ni hatari kubwa. Eh? Usifanye hivyo mama. Nilishakwambia kama kuna shida yoyote nitafute hata kwenye simu tutaongea. Lakini moja kwa moja unakuja hapa kweli Asia? Kama ni pesa ya matumizi, ni juzi tu nilishamalizana na wewe. Sasa kuna tatizo gani kubwa mke wangu mpaka unakuja huku?
Shida sio pesa na sijafuata hela ya kula.
Lolote hapa litalotokea, unadhani nani litakuwa jukumu lake? Litakuwa jukumu langu mimi tu. Hii ni kesi Asia unaniletea.
Kile kiwanja.
Ndiyo, uliniambia kuna kiwanja umenunua na tulishapanga tutaenda kukitembelea. Sasa shida iko wapi?
Nimetapeliwa, yaani nimeibiwa, nimeuziwa makaburi.
Nini?
Kiwanja kina makaburi.
Yaani kiwanja ulichonunua kina makaburi? Hemu acha kuniektia. Unanunuaje makaburi? Makaburi yanauzwa? Hilo soko la makaburi liko wapi? Asia, wewe ni mtu mzima ujue. Kuna muda huo unakuja kuniambia vitu vya msingi.
Nimetapeliwa Jofu, basi jaribu hata kunielewa.
Unanidanganya Asia, unanunuaje makaburi? Au unanifanya mimi ni mtoto mdogo? Ina maana ulivyoenda ulienda kununua usiku?
Hata mwenyewe sijui. Nahisi yule babu aliniloga.
Ana, unapoenda kununua kiwanja lazima upite pande zote nne. Unaendaje kununua kiwanja unaangalia upande mmoja? Asia, mimi hayo masiala siyapendi. Kiwanja kina majirani. Kiwanja kina mjumbe. Kiwanja kina serikali ya mtaa. Wewe ulienda kununua na nani?
Jofu, mimi nimeibiwa.
Kwanza uliendaje kulipa pesa bila kunishirikisha mimi? Au huyo mtu ni mtu wako? Asia, unanichiti.
Ni nini hicho unachoongea? Nimenunua pale milioni 5 na laki 5, afu unaongea swala la mapenzi kweli?
Unanichiti.
Unaniona mimi malaya kisa nimekupa mwili wangu utumie kila unavyotaka? Jofu, au unaona mimi kila mtu naweza nikaa nampa?
Unaweza kunipeleka kwa huyo mtu alokuuzia kwa kiwanja?
Naomba tuheshimiane.
Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma.
Blaza, wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume, lakini kuna vitu naona umenizidi 100%. Hivi yule binti ulimpatapataje? Ulitumia njia gani? Maana yule binti katika vile vitu vyetu vile, yale mambo yetu yale, hakuna kilichopungua hata kimoja. Kija kwenye mapokezi hivi, kija kwenye plate number, mambo yetu yale usiseme. Hapa sasa blaza, hapa palinichanganya ile blaza, sijui ni saa 6, saa 7. Umetumia dawa gani, mganga gani, au umeoga maji ya bahari gani? Unielekeze na mimi niende, maana mimi nimetumia gharama, siwapati watu aina ile. Hapa unavyoniona hapa, nimetoka kuuza kaeneo kangu angalau nionekane labda ninazo, labda na mimi watanikimbilia, lakini wapi, naokota yale yale magumegube tu. Ya unakuta kitu uso limekata, yani akionekani hata akitembea aonekani.
Lakini ndugu yangu wewe, sioni pilika zako zote, lakini umepata mtoto mzuri kama vile. Hebu nielekeze brother.
Kamwe. Ishu kubwa kwenye mapenzi sio kuoga. Ishu kubwa kwenye mapenzi ni maelewano na ushawishi baina ya wewe na mtu ambaye unamtaka. Mapenzi hayana kuloga, mapenzi hayana uganga. Pia mapenzi hayahitaji pesa. Ukiyafuata mapenzi yatakavyo, utauza hata tumbo lako hilo, na unaweza ukaingia ubia kwa vitu vyako vyote ulivyokuwa navyo. Kwa hiyo kuwa makini sana kuhusu mahusiano. Brother, acha tamaa. We sasa hivi umri wako umeshaenda, kwa hiyo vitu vingine jaribu kuvipunguza.
Sio tamaa brother. Yaani ule mtoto hapa, yale ndo mambo yangu. Yaani ndo ugonjwa wangu, alafu unaniambia eti umri umeenda. Umri umeenda wapi? Umefanya fanyaje? Maana kama ni umri hata wewe mwenyewe umeenda. Lakini hivi vitu wewe unavipata.
Ila kumbuka, kula kwa macho ni faida kubwa ambayo haiwezi kukugharimu kitu chochote kile.
Sawa brother. Kama wewe umeshindwa kunielekeza, haina shida. Ila mimi nakushauri bro, yule mtoto mshikilie vizuri, ile mali. Yaani watu wa aina ile, wanawake wa aina ile, hata serikali inaangalia kwa jicho la pili. Yaani ile ni dhahabu umeipata. Yaani ile ni sawa na Tanzanite inayopatikana hapa hapa Tanzania, Arusha kule kwa watu wako wale.
Alafu mbaya zaidi, unaonekana kabisa unamtamani shemeji yako.
Astaghfirullah. Sijawahi kutamani hata kumfikiria shemeji yangu. Vipi? Ana mdogo wake au dada yake aliyoko kama yule vile yani?
Yaani wazi dhahiri inaonekana kabisa wewe unamtamani shemeji yako.
Umefika mbali. Kwa sababu sikuwa hata na nia ya kumzungumzia shemeji yangu.
Sasa utampata wapi kama yule? Hizo ndo tamaa ambazo mimi nazizungumzia. Alafu kumbuka, tamaa zikikuzidi bro, utauponza. Gharama nyingi sana nimetumia kwa binti yule. Usizani nimempata kirahisi rahisi kama unavyofikiria wewe. Umenielewa? Alafu nachokwambia sasa, chezea wanawake wangu wote, sio yule.
Huo ni ugonjwa wa kumsifia mtu asiyejua thamani ya sifa. Mimi sijamzungumzia shemeji, nimemzungumzia dada yake au mdogo wake.
Hata kama hujasema yule, lakini tayari wewe ushamuingiza kwenye ubongo wako. Muda wote fikra zako ni kwa yule na si mwingine. Sasa basi, mimi nakupa onyo, acha kumfuatilia mpenzi wangu, tutazinguana.
Tuondoke brother. Tuondoke. Tuondoke brother.
Kuna kitu mlichonionea kwenye nguo zangu au kuniokotea? Labda bahati mbaya nimedondosha.
Hatujaona kitu chochote mjomba. Kwani umepoteza nini?
Hata hapa nilipolala hamjanionea chochote kabisa.
Mjomba, mbona unalia? Umepoteza nini?
5,500,000.
5,500,000 ndo nini? Kwa hiyo 5,500,000 ndo inayokuliza?
Mjomba, nilikuwa na pesa 5,500,000.
Mjomba, hela?
Sioni hata shilingi 10 mfukoni, sioni hata shilingi moja iliyotoboka katika mfuko wangu. Ndio maana nakuuliza mjomba, kama mmechukua pesa mnipatie. Mjomba, mnipatie mjomba. Mjomba, mambo mengine mjomba tuweke pembeni mjomba, mnipatie hela yangu mjomba. Kama mmechukua bahati mbaya mnataka kunikomoa mjomba, labda kwa sababu ya kulewa kwangu, kwa sababu ya kuumwa kwangu, Basi mnirudishie, mnisamee ile hela naitegemea mjomba. Yaani mimi bila ile hela siwezi kuishi hapa duniani tena mjomba. Mjomba. Hela yangu, hela yangu. Mjomba.
Umeitoa wapi hiyo hela mjomba?
Mnavyokuwa mnaanza mapenzi na mtu huwa mnafikiriaga? Nakuuliza, ulivyoanza mahusiano na Jofu ulikaa ukafikiria kweli hadi ukaanza kudeti naye?
Swali lako ni zuri sana, lakini mbona wewe ni mtu mzima, hisia haziongei. Nilimpenda hivyo hivyo.
Ushawahi kufanya naye mapenzi?
Shemeji, swali gani leo unaniuliza? Yule ni mpenzi wangu, lazima nimpe kila anachokitaka.
Astaghfirullah. Mara mwisho kupima afya yako ni lini?
Shemeji, kwa nini unaniuliza hivyo? Ni muda mrefu sijaenda kucheki afya yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama, unapaswa ukacheki afya yako. Jofu ni mpuuzi, ni malaya, mpaka kununua ananunua. Kutoka na Jofu ni sawa na kujichimbia kaburi we mwenyewe.
Mjomba, basi muulize hata dada yako mjomba, atakuwa labda ameichukua bahati mbaya, ameificha.
Mjomba, umeshakamilisha unachokitaka. Ushauza makaburi ya wazazi wangu, si ndio?
Usiseme hivyo, nilikuwa na malengo mazuri mjomba, na hii hela hii mjomba. Nilikuwa na mpango wa kuwanunulia mbuzi mfuge mpate kula nyama. Nilikuwa na mpango wa kuwanunulia kuku wa mayai mfuge kama Bibi Blandina anavyofuga, mwe mnakula mayai. Mjomba, nilikuwa na mpango wa kuwanunulia ng'ombe wa maziwa, kwa sababu hamjamuona mama yenu kwa muda mrefu, mwe mnanyonya maziwa, mnanyonya, mnanyonya. Mkimkumbuka mama yenu, basi mnaenda kwenye ng'ombe mnanyonya maziwa. Mkimkumbuka basi mama yenu, ziwa la mama yenu, mnaenda pale mna.
Mbona Jofu anaondoa watoto wa bado wadogo wabichi kabisa? Umeshawahi kufuatilia ukajua ni mke wangapi kwake yeye?
Mimi ni mke wa pili, kuna mkubwa alafu nafuatia mimi.
Kwa wanawake ninaowafahamu wa Jofu ni zaidi ya 15. Ukimsikia ana safari ya Morogoro, Morogoro ana hao nao wajua mimi wa Morogoro. Ukisikia kaenda Arusha ana zaidi ya watano Arusha. Kuna Mpare, Mchaga, sijui mtu wote wako zaidi ya watano. Sijakwambia bado hapa Dar es Salaam. Afu leo unaniambia wewe ndo wa pili.
Shemeji, hebu ishia hapo hapo. Jofu huyu mpenzi wangu mimi au kuna Jofu mwingine?
Jofu ni malaya. Jofu ni mlaghai wa mapenzi.
Shemeji, naomba uishie hapo hapo. Hujui ni jinsi gani nilivyokuwa nampenda Jofu, alafu leo hii navuna umauti kweli.
Rasilimali za Tanzania nyinyi, si tunawategemeeni. Madaktari nyinyi, walimu nyinyi, wanajeshi nyinyi, na kwaje mnatoa ovyo ovyo?
Sawa shemeji, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Ili kumjua Jofu vizuri, chukua namba yangu, nakusaidia kwa hilo. Haiwezekani Jofu auwe watoto wadogo kama hivi. Mtoto mrembo kabisa, nao ilikuwaje?
Mnanyonya mnapata kunenepa wajomba zangu. Nilikuwa na mpango wa kwenda nikanunue nguo nzuri mvae mpendeze mjomba. Naomba kabla hamjanifanya mimi chizi nikawa taila wa hela, nirudishie hela yangu, nirudishie pesa hiyo mjomba.
Hivi mjomba, njaa ina gani? Shida ina gani inayokufanya unawazalisha wazazi wetu?
Haya maisha ya umaskini mimi nimeyachoka. Tutaishi hivi mpaka lini mjomba? Kwa ndo maana nikasema haya makaburi niyauze. Kweli nimeuza 5,500,000. Mjomba, 5,500,000, maskini ya Mungu nitakuwa chizi.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema, kwangu umekuwa kama mkuki, mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma.
Samahani kwa kuchelewa kufika. Vipi, umefika muda mrefu? Asia, sina kuuliza wewe na kuongelesha. Ah, samahani, nimesahau hata kukusalimia. Mambo vipi? Unajua wewe ndio ulionipigia simu kwamba nikukute hapa, alafu nakuja wala uitikii salamu yangu. Unamaanisha nini? Sasa hapa nitakuwa naongea na mtu au naongea na bubu? Kumbuka hiki kiburi sio maungwana, na kiburi chako hakiwezi kujenga mapenzi yetu. Una shida gani Asia? Ina maana unisikii? Ah, labda itakuwa juzi ulikasirika pale, lakini kumbuka kila siku huwa nakwambia huwa sipendi kabisa kuona mtu anakukwaza, na ndio maana mimi sikuwa sawa siku ile. Naomba unisamehe.
Kwenye tatizo langu unaweza kunisaidia ama huwezi kunisaidia?
Ujio wangu una majibu tosha kwa swali lako. Kumbuka matatizo yako ni matatizo yangu pia. Huyo mtu alokuuzia kiwanja unamfahamu?
Ukweli wangu simfahamu, na ningekuwa namfahamu nisingehangaika.
Sasa mtu unakutana naye from nowhere, alafu unakubali kufanya naye biashara kubwa kama hiyo. Hivi ulimwamini vipi?
Jofu, huu muda sio wa kunilaumu wala kulaumiana. Nahitaji unisaidie.
Sawa, huyo mtu yupoje na anapatikana wapi?
Ni mbabu hivi, ana ndevu nyeupe.
Ana ndevu nyeupe? Mwongeaji ongeaji sana hivi. Anapenda kuvaa mikoti mikoti.
Ndiyo. Unamfahamu?
Jina lake kubwa hapa mtaani anaitwa Kapipi. Namfahamu kuanzia kucha za miguu mpaka unywele.
E Mungu asante. Naamini pesa zangu zitarudi. Ndiyo Jofu?
Pole sana mpenzi wangu, umeshaibiwa. Ni tapeli na ni dalali wa mapenzi. Sio kuibiwa tu, huyo mtu hata umpeleke mahakamani, polisi, atakaa siku hizi mbili, utamkuta uraiani.
Serikali yake au ya babi yake?
Utafiti wa wazee wa mtaa huu, kwenye ulimi wake amefunga ilizi. Sasa sijui tutafanyaje.
Mimi pesa zangu lazima nirudishie.
Je, mliandikishiana?
Maskini ya Mungu, hatukuandikishana popote, hata kwa mjumbe hatukufika.
Basi hapo ilizi ndio ilifanya kazi, kwa Kwa sababu haiwezekani ulipe pesa kiasi hicho bila maandishi. Na nilikuwa najiuliza umeibiwaje kirahisi namna hii? Kumbe umedondokea kwenye ile mikono ya yule tapeli.
Sawa, mfanye nishaibiwa. Hivi Jofu, una wanawake wangapi?
Unasemaje?
Nakuuliza, una wanawake wangapi tofauti ya mimi na mke wako?
Hivi swali gani hilo unaloniuliza? Kila siku nakwambia mpo wawili tu, na hata sasa hivi mpango wangu ubaki wewe peke yako, wewe ndio uwe namba moja.
Nimefanya utafiti, nimegundua aliyeniuzia makaburi ya wazazi wenu ni mjomba wenu, na hii barua ni kutoka serikalini. Naomba uchukue ukampe mjomba wako.
Umekuwa kama mkuki mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
Kwa hiyo hii karatasi unafananisha na makaburi ya wazazi wangu?
Serikali inamhitaji mjomba wako.
Hujakosea, yule ni mjomba wangu, lakini waliouzwa pale ni wazazi wangu. Mjomba na wazazi ni vitu viwili tofauti.
Mimi hayanihusu. Kinachonihusu ni hiyo karatasi kumfikishia mjomba wako.
Hivi dada, wewe na hiyo serikali mmefikiria ni kitu gani mnachokifanya?
Naona unanipotezea muda. Serikali sio ya babako, sio ya mamako wala ya mjomba wako. Fuata serikali inachokitaka. Haya maswali kaiulize serikali, sio mimi.
Kweli mjomba ni mama, kama wahenga walivyosema, kwangu umekuwa kama mkuki mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauzamiwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha.